Bwana was good my people. Bwana, huu ni wakati fulani ambao umetulia sana, na of course ni wakati ambao ukisikia voice kama hii basi unajua kwamba unasogezewa mavitu ambayo yalikuwepo ni asirini sana na unakuja kuyaelewa kiundani sana. And guess what bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo of course vinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii na direct vikiwahusu macelebrity wakubwa sana ambao hawa wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye industry ya muziki kwa asilimia kubwa sana, lakini pia wamekuwa pia wana ukaribu mkubwa sana na watu ambao wamekuwa wakiwa na strong power by the way katika naweza nikasema katika career tofauti tofauti, kwa sababu ile unit ndio ambayo inazidi kuukuza mziki kwa namna moja nyingine kuzidi kwenda kwa kiasi kikubwa viral. So kuna big issue ambayo imeweza kutrendi kwenye mitandao ya kijamii right now ikiwa na muhusu moja kati ya macelebrity ambao wanafanya vizuri sana kutoka hapa 255, ambaye of course bwana amekuwa ni moja kati ya chachu kubwa sana ya mziki wetu kutoka hapa Bongo kuzidi kufanya vizuri sana nje ya mipaka ya Tanzania kutokana na ile effort ambayo anaiweka, lakini pia uwezo wake mkubwa sana wa kuweza kutoa vitu ambavyo viko katika quality ya hali ya juu sana. Na huyu si mwingine bali ni Zuchu ambaye of course amekuwa ni moja kati ya watu ambao ni mpenzi wa Diamond Platnumz na ameweza kuingia kwenye list ya Diamond Platnumz kuwa ni mtu wake wa karibu sana, kutokana na kwamba ukiangalia list ya Diamond Platnumz wanawake ambao amedate nao basi ni wengi sana. So na Zuchu naye amepata bahati ya kuweza kuingia katika hiyo list na kujikuta kwamba right now bwana akitajwa Diamond Platnumz basi hutoacha kuweza kumtaja Zuchu, kitu ambacho kinaenda kumfanya pia aendelee kupata new followers siku hadi siku na kujikuta anazidi kuexcel kwa namna moja au nyingine. So kuna issue hii ambayo imeweza kuhappen kwenye mitandao ya kijamii ambayo of course imeweza ku rise up baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kumove kutoka hapa Tanzania 255 na kuweza kupandisha kipande cha Italy Como kule akiwa ameenda kwenye moja kati ya harusi kubwa sana za kifahari, na huko aliweza kukutana na wasanii tofauti tofauti, lakini pia na wasanii pia kutoka hapa 255 kama Billnass, kama Nandy, kama DJ anaitwa DJ Jones, lakini pia na meneja yake ambaye anaitwa Salama SK na kuweza kuperform huko na vitu kama hizo. Wakati Zuchu bwana wakati wa hizi mishes zinaweza kuhappen, Diamond Platnumz yuko kule na yeye mwenyewe akaweza kupata trip ya kuweza kutoka hapa TZ kwenda pale France kipande cha Embassy, au sio bana, Black Day Embassy, ambako huko aliweza kwenda kuperform nyimbo zake na vitu kama hizo, kuhakikisha kwamba mziki wake basi unakuwa ni globally known. Wakati anafanya hivyo bwana, siku ya leo aliweza kurudi nyumbani kwake kwa sababu tayari alikuwa ameshamaliza hiyo kazi ambayo iliweza kumpeleka kule, na amerudi nyumbani kwake, amekutana na surprise ambayo of course imeweza kumshtua sana, kwa sababu of course kumbuka kwamba yeye anavyozidi kuexcel na kuzidi kupata madili mazito ndivyo ambavyo pia haters wanakuwa wanachukizwa sana na vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea kwake, na kwamba anavyozidi kubarikiwa ndivyo ambavyo haters wanakuwa wanachukia sana. So kilicho happen bwana kimeweza kuhuzunisha watu wengi sana, na moja kati ya mtu ambaye amehuzunishwa kwa kiasi kikubwa basi ni Diamond Platnumz, kutokana na kwamba amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye amewekeza time yake kubwa sana kumhakikishia Zuchu anakuwa yupo katika mazingira ambayo yanakuwa conducive kwa namna moja nyingine. That's why akamshawishi kuweza kupanga nyumba ambayo itakuwa independent ya kwake, ambayo ataweza kuishi yeye labda na wafanyakazi tu na vitu kaa hizo, lakini asiwe anaenda kushinda labda kwa mama yake mzazi au kwake. Hayo yote mazingira alikuwa anahakikisha kwamba Zuchu hakikisha awe comfortable ili kuhakikisha kwamba anapiga kazi kwa asilimia kubwa sana na kutoa mahit ama anaweza kafanya vizuri sana na kuendelea kusababisha pia chanzo cha kipato chake katika engo ya music izidi kuongezeka sana sana sana, na endelea kujikuta yupo katika mazingira mazuri kwa namna moja nyingine, na kitu hicho alikuwa anafanikiwa in some point, lakini kwa hili ambalo limehappen limeweza kumshtusha sana Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So well and good bana, hii ni issue ambayo of course imekuwa ni tatizo sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu imezua taharuki kubwa sana kwa watu na kuweza kuwafanya pia watu waweze kuona kwamba kweli game imeweza kuchange kwa kiasi kikubwa na upepo pia umeweza kuchange kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hichi ambacho anakipitia Zuchu imekuwa ni season ambayo of course ni hard situation kutokana na kwamba haters Wameona wameanza kumshindwa katika engo ya music na kazi ambazo anakuwa anazifanya. Sasa wameanza kutafuta namna ya kuweza kumwattack physically, kitu ambacho of course kimeweza kumfanya pia Zuchu kujikuta kwamba sasa inabidi avuke level ya kuwa na walinzi angalau kuweza kutoka Suma ambao hawa watakuwa wanamlinda nyumbani kwake, lakini pia aweze kuongeza ile guide kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kuna kuelekea watu wana wanamhitaji kutaka kumdhuru na vitu kama hizo, kwa sababu baada tu ya Zuchu kuweza kurudi nyumbani kwake baada ya kutoka Ufaransa kwenye embassy ambayo inaitwa Blasting Day, kwenye shughuli ya Blasting Day, bwana ameweza kujikuta ameweza kuvamiwa nyumbani kwake na watu ambao wasiojulikana, na hawa ndio ambao wameweza kuleta vurugu kubwa sana nyumbani kwake, kitu ambacho of course kimeweza kumshtusha sana na kuweza kumpa hofu kwa asilimia kubwa sana, kutokana na kwamba watu wameweza kuona wivu kwenye engo ya music kwamba kila siku anachokifanya basi kimekuwa kikipokelewa kwa ukubwa sana na mashabiki wake. So ile creativity ambayo anakuwa anaiweka ya utofauti kwenye mziki wake ndio ambayo inazidi kumfanya anazidi kuexcel siku hadi siku. So hii ndio ambayo inazidi ku raise jealous kwa watu na kuweza kuona wivu kwamba kwa nini kila siku anakuwa anafanya vizuri, kwa nini kila siku anakuwa na blow up, anazidi kufanya mziki wake unazidi kwenda vizuri zaidi kuanzia ndani ya soko la ndani, lakini pia na nje, kwa sababu ngoma yake ya mwisho kutoka ni Siji, moja kati ya ngoma ambazo amefanya na Tosa ambayo inafanya vizuri sana mpaka right now, kitu ambacho kinakuonyesha dhahiri shairi kwamba ni moja kati ya mtu ambaye ana strategies na mikakati mizuri sana katika engo ya biashara yake ya kimuziki. Na hii bwana, hatuna shaka kama tukiweza kuona kwamba ameweza kuikopi au kuitoa kwa Diamond Platnumz, kwa sababu tunaona makubwa ambayo anayofanya Simba, makubwa anayofanya Diamond Platnumz katika muziki wake, tunaona anazidi ku blow up kila siku na kwenda kufanya vizuri sana. So hizo zinatokana na asili ya strategies ambazo amekuwa akiziweka Diamond Platnumz, ambazo hizi akiziimplement basi vitu vyake huwa vinanyooka kwa asilimia kubwa sana na kuendelea kufanya vizuri sana. Na hata hivyo watu wengi wanakuwa wanazidi ku appreciate kitu ambacho anakuwa anakifanya, japo kwa haters nao wanakuwa wanazidi kuongezeka kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakuwa anamuishi mwenzie azidi kuexcel au azidi kufanya vizuri katika engo ambayo naye mwenyewe anahisi yupo kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo of course kwa Diamond Platnumz imeweza kumshtusha sana, kwa sababu still bado yuko kipande cha Italy kule akiendelea kula vibe na kuenjoy lifestyle yake na kufanya muziki unazidi kuexcel siku hadi siku. So baada tu ya kuweza kupata news kama hizi kwamba Zuchu ameweza kupata changamoto nyumbani kwake, hichi ni kitu ambacho of course kimeweza kumshtusha sana na kumfanya pia aweze kuanza kucancel baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anavitaka kuvifanya kule na kutaka kurudi chap sana hapa 255 kuhakikisha anaweza kum set up Zuchu katika namna ambayo inakuwa nzuri zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, ni muda wako sahihi kabisa wa kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.